Inamuhusu Mabula Maduhu dhidi ya serikali. Huyu Mabula Maduhu mwenye umri wa miaka 23, mkazi wa kijiji cha Shinyanga A wilaya ya Mbogwe, ambaye alimbaka mtoto wake wa mwaka 1 na nusu kwa imani za kishirikina kwamba akimbaka huyo mtoto basi atapata utajiri, ambapo mganga.
Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please ukiwa wewe ni mgeni usisahau kulike, kucomment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama wewe ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. Guys, kama kuna serikali yenye mimi ninaifurahianga sana ni serikali ya Kitanzania guys. Kuna video yenye ilikuwa nimeweka YouTube but ikakataa kuweka sauti eh. Guys, iko hivi basi. Kuna mwanababa mwenye hata sijui niseme ni ubungalala ama ni kukosa akili, ni uchizi ama niseme nini, kwa sababu nimerealize kitu kimoja, watu wengi huwa wanafanya vitu alafu wanawekelewa kwamba hawana akili. Sasa surely mtoto wa 1 year and a half unaenda unampanua miguu, mtoto wa mwaka mmoja na nusu, Mtoto wa mwaka mmoja na nusu oh, abegi. Mtoto wa 1 year and a half unaenda unampanua miguu eti kisa niliambiwa nikifanya hivi nitapata utajiri, niliambiwa nikifanya hivi nitakuwa na pesa nyingi. Nilienda kwa mganga, lakini mganga kaniadvise kwamba nitakapokuja dinya mtoto wangu ama nitakapokuja kulala na huyu mtoto wangu maana yule mzee vile venye alikuwa anajiexplainia jamani, vile venye alikuwa anajieleza kwa hiyo video, alisema kwamba alienda kwa mganga. Yule mganga akamwambia ukiwa unataka utajiri ni uchukue hii dawa uende ukaipake sehemu zako za siri, nikiamaanisha kwa ume wako, halafu umwingie mtoto wako wa kike. Huyu mzee hakukuwa na mtoto mwingine wa kike. Mtoto wa kike aliyokokuwa naye guys alikuwa ni mtoto wa 1 year and a half. Abeg. Huyo mama alikuwa na nguvu ya kupiga polisi. Angechukuliwa akiwa maiti. Abeg. Angechukuliwa akiwa maiti. Yaani angezikwa na ule mtoto wangu. Angezikwa, wangezikwa wote sawa sawa. Wangezikwa. Mimi Riziki asingekuja kuchukuliwa hapo akiwa hai huyo mzee. Vile alivyomwingia akaua huyo mtoto, pia ni angeuawa. Sasa eti aliambiwa afanye hivyo ili apate utajiri. Akakuja akachukua dawa alivyomsenga, alivyomshenzi. Akachukua dawa kweli akaileta mpaka nyumbani. Lakini watu wengine huwa niseme ni kubadilishwa maroho, wanabadilishwa ama nini? Wakati unamwangalia hiki kitoto chako hivi cha mwaka mmoja na nusu hata hakijatembea vizuri, umeingia kimekukimbilia dadi dadi, eh? Ukakilaze, ukakitoe Pampers, kwa sababu najua bado anavaa Pampers, ndipo ukamtoe mpaka Pampers, eh? Na wewe ukafungue ume wako ukaupake dawa, eh? Ukuje kabisa mjulusi wako ulengeshe pale kwa mtoto mpaka uingize mpaka kate roho. Huwa kuna imani kweli hapa jamani? Huwa hakunanga kale karoho at least hata kakushtuka. Huyu ni mwanangu, nikipoteza mimi ndo nitakuwa nimepoteza. Huwa hakunanga ako karoho. Lakini wacha nishukuru serikali ya Tanzania. Unaona hii serikali ya Tanzania nimependa vile ilivyosoma mashtaka by the way. Amehukumiwa maisha kwa kitendo cha kulala mtoto wake wa mwaka mmoja na nusu. Yaani hawajapeleka sijui kuna rufaa, sijui kuna dhamana, sijui kuna amehukumiwa kwenda maisha kwa kitendo alichofanyia mtoto wake wa mwaka mmoja na nusu. Turudi kwetu nchini sasa. Turudi kwetu Kenya. Nimepanda ndege sasa, nimeshuka Kenya wa airport, ndo mimi huyu. Kuna huyu mtoto wa Malindi jamani. Huyu mtoto aliofanyia unyama Malindi. Guys, bado kesi ya huyo mbaba yapigwa mzunguko tu hivi. Yapigwa mzunguko tu hivi, sijui ni mafusa. Hata sielewi Kenya wa shida gani waiko. Kenya ukiwa wewe ni mnyonge una haki. Justice Kenya huwa ni ya matajiri. Kama wewe ni masikini toba utakomea na hiyo justice. Utazungushwa hivi mpaka miguu ifuro komane waachane hiyo kesi. Huyo mtoto hajapata haki hata.
Tuende tusiende mbali. Kuna hichi kitoto chenye kilikuwa kinapigwa na anti yake kabisa. Ananyimwa chakula, mtoto anapigwa wa miaka 3. Ha, kuliendaje? Wachana na huyo. Yule mtoto aliyokuwa feri. Maana nimeona comment ya mtu mwingine hapo anasema huyu mama alikuwa ni bubu. Ndipo ni bubu, hakusikia wala hakuona hii ni feri. Hakusikia wala hakuona hii ni feri, wala hakuona vile alivyomtoa ule mtoto, ama hakusikia hata venye mtoto alikuwa anamtoa, akamchukua akamrusha. Ni bubu. Maana ni bubu. Mabubu wangapi wenye wamezaa wanalea huko Kenya? Tuache kubebana ufala bwana. Tuache kubebana upumbavu. Tuache kubebana wana. Tuache kubebana kiusenge usenge, kiusenge usenge, tuache kubebana. Kama kitu kimefanyika, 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 so achukuliwe hatua bwana, akafungwa hata kama ni miaka 2, 3, 4. Ajue ni bubu kweli, lakini hapa hakufanya vizuri. Jamani, mabubu wangapi? Tuendeni tu kwa ukweli. Kuna mabubu wangapi wamezaa na wanalea watoto wao? Kuna vipofu wangapi? Mbona sijasikia mimi kwamba kipofu kaenda kumrusha mtoto hapo feri? Mbona sijasikia kwamba eti kipofu kaenda kumweka mwanae katikati ya barabara kanyagwe na gari? Ha? Mkiwa mnaongea, muongee vitu venye vina make sense. Kuna vitu zingine venye mnaongea hata mtu alipo milioni 1 havingii kwa akili. Ukiniambia kwamba yeye alifanya hivyo kwa sababu ni bubu, unamaanisha nini? Aachiliwe sasa, akuje arushe watu wengine wote. Venye ameachiliwa sasa ndio atamaliza watu wengine. Huyu mtoto angefariki, wangemfunga. Jamani, serikali ya kwetu Kenya ingelikuwa kama ya Tanzania, vitu vingi havingefanyika nchini kwetu. Lakini tumeishia mlango wa nyuma. Mimi niko na kesi na ni kubwa, bora tu niko na milioni 2. Na waja kuonekana we mwongo. Yaani ukitaka kesi yako Kenya iende, huyo mtu afungwe, ni kesi ipatikane na huyo anaitwa ni Lini Ngugi. Mnaona huyu mama, kungelikuwa na wamama kama 20 hivi kama huyu, wanawake hatungedhulumiwa watoto wetu. Wanawake hatungetesewa viumbe vetu. Maana kila mtu angelikuwa anaogopa hivi. Ama hiyo Kenya yetu basi ingekuwa kama ya Tanzania. Yaani Tanzania kinyongo hakijatolewa guys. Kama wewe umeua waenda kuuawa. Wamefanya hivyo enda na sijui hata vilienda. Je, huyu mbaba naye ni maisha, lakini hiyo maisha hiyo najua si maisha hiyo, ni kwenda kumaliziwa tu huko ndani. Rest in peace. Guys, huyo jaji alifanya vizuri na nimpe hongera, ni vile ako mbali lakini ningempa soda. Congratulations Tanzania. Sisi wa Kenya sijajua tunafeli wapi. Tunadhulumiwa watoto wetu kila kuchapo, lakini justice hatuioni.